Na mahitaji ulikuwa unaogopa kweli? Sema. Alikuwa niliombea huyu mtu kwa picha huyu akiwa na kansa ya kifua. Ni kifua? Hebu sema.
Nilikuja hapa, alinipigia simu akanitumia picha kwa simu.
Alikuja hapa kwa ibada. So
Nikakuelezea, nikakuonyesha picha kwa simu, ukamwombea.
huyu ndugu alikuwa sio anataka.
Ukachukua simu ukamwombea. After umemwombea alinipigia simu akaniambia amepimiwa akaambiwa hakuna kansa.
Hakuna kansa. No. Huyu anatapika damu. Hii damu anatapika. Alikuwa amelazwa, ako na kansa ya kifua. Sio angalia tu, usaidie watu waone vizuri. Maana kuna wengine wajua ni Tomaso, sasa ameanza basi ile ni watermelon alikuwa anakula. Wewe angalia tu. Wapatia, ona mama hapo waamini, waonyeshe. Uone Yesu vile anatenda makubwa. Na alikuwa yuko Meru. Si alikuwa Meru? Meru Hospital. Alileta, wamjua? Hamjui? Njoo, njoo, njoo. Huyu anaogopa, unaona hata ushuhuda wake anasema, nikuja hapa tunakula machenza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu ni wifi yangu. Alikuja kwangu akaniambia, kule kanisani kwenu naona watu wanapona, wanaombewa kansa wanapona, lakini niko na mtu wa huko kwenu kwetu kwao yani, lakini umjui. Nilitumiwa picha na naona huyu mtu akiombewa anaweza pona. Vile naona watu wanakuja wanaponywa, si nipelekee pasta nimuelezee huyu mtu anaumia, hata huyo bibi yake anasema hata anasikia kutoroka. Nikamwambia ndio umuelezee pasta. Akasema nina uoga mimi. Nikamwambia aende. Akakuja akaketi siku nyingine pale, akaniambia mimi niende ama nisiende. Akaniambia nasikia roho inaniambia niende msaidie huyu mtu. Ndio akakuja akakupea hiyo picha. After kumuombea basi akapiga simu akaambiwa hata amepona, hata huyu mtu anaenda kazini. Anaenda kazini huyu mtu, bibi yake alisema atakuja tu kushuhudia. Anaenda kazini, hata watu wanashangaa. Huyo mama alisema atakuja kushuhudia mwenyewe.
Atakuja mwenyewe kutoka Meru. Meru, Muga. Watu wa Meru, Muga. Ni kwega, oh, ni kwega. Ona hiyo lugha haina ndovu, haina utu. Jamani, simuamini huyu Mungu jamani. Imagine kansa ya kifua mpaka akawa anatapika damu. Alileta simu iko kwa picha hapa kwa deliverance iko on Thursday, on Tuesday. Thursday tukaiekelea mkono. Nikamwambia ameshafunguliwa huyo. Sasa hii umeambiwa anaenda kanisani na nini kazini, na alipopimwa akaambiwa hana kansa tena. Amekuwa kansa. Mama, utapona kweli? Umepona? Huo ushuhuda tayari unampona. Haya. Oh, kwa hivyo hapa ulipokuwa hapa chini ulikuwa na pain sana. Kwa hivyo uko unakaa hivi. Na sasa hivi haya, hata unaweza ukaswim after kuomba hapa. Hata walifanya haraka kukata. Tutaidai itamea. Itachipuka hata kama mti umekatwa utachipuka tena. So hata kama titi imekatwa itachipuka, itaanza kumea na inakuja fresh. Ile ya saa 6 semeni amina chini. Sasa nyingine nasema basi amebackside hapo. Wewe ndio.